Ni siku nyingine tena katika kipindi chako pendwa cha Kona Mwanaspoti. Uko nami mtangazaji wako Thomas Ngitu. Leo studio nipo na Charles Abel. Tukio kubwa ambalo tunaliangalia wiki hii ni kumaliza mkataba kwa kiungo wa Azam Mudathir Yahya ambaye amegeuka kuwa gumzo kwa baadhi ya vilabu. Vile vile tutaangalia mechi za FA. Naam, Charles Abel, unazungumziaje hili sakata la Mudathir Yahya?
Kimsingi ni udhaifu mkubwa ambao klabu ya Azam imeonyesha, kwa sababu siku zote hakunaga mkataba ambao unaishia kabla ligi haijaisha. Kwa hiyo Azam katika hili wameyumba kidogo, kwa sababu mkataba ile ambao tunasema standard inatakiwa imalizike mwishoni mwa msimu, kwa maana kulinda kipaji cha mchezaji. Sasa kipindi kama hiki mkataba unapoisha, mchezaji anakuwa wakati mwingine anaweza kuwa katika dilema. Bahati nzuri ni kwamba tayari Mudathir alikuwa Singida, kwa hiyo anapata sehemu ya kucheza. Ni fundisho ambalo tunalipata hasa kwa shirikisho la mpira Tanzania pamoja na klabu zetu kutengeneza kanuni za ligi ambazo sasa zitawabana klabu, mikataba na wachezaji ishe baada ya msimu wa ligi kumalizika, tofauti na huu ambao muda wote unaweza kumalizika, kwa sababu tunaonekana tuko kinyume na dunia ya mpira inavyotaka, kwa sababu siku zote ni jambo la ajabu mkataba mchezaji kumalizika katikati ya msimu. Na ukiangalia ni mchezaji mzuri kama Mudathir ambaye sasa leo imetokea yuko Singida, lakini kuna wakati inaweza katokea mchezaji mwingine ambaye akakosa timu ya kucheza ikaathiri kipaji chake.
Kwa hiyo labda hapa kwa ukakasi labda kidogo unaweza kuona kwamba leo anaweza karudi Azam akabaki Singida au ikoje yani?
Kwa mujibu wa kanuni tunasema ile sheria za kanuni za usajili na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la mpira duniani FIFA, lakini pia hata kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu Tanzania bara inamruhusu sasa hivi Mudathir Yahya kujiunga na timu yoyote ya ligi kuu, kwa sababu kanuni ya ligi kuu inasema kwamba mchezaji anaweza kujiunga na timu yoyote iwapo mkataba wake umemalizika, yaani mchezaji huru, lakini kama ukivunjwa au ukisitishwa haruhusiwi kujiunga na timu nyingine. Lakini ukija kwenye mashindano ya kombe la FA ambayo yanafanyika weekend hii, tunashuhudia kuna mchezo wa Azam wa Yanga na Singida, mchezo ambao utakuwa ni mgumu kwa sababu kwanza ni timu ambazo zinafahamiana vizuri. Singida anaongozwa na Hans Prime ambaye alikuwa ni kocha wa Yanga, kuna kina David Kaseke ambao tayari walishawahi kupita Yanga na leo kina Batezi ambao leo hii sasa wanakutana na Yanga ambao pia Yanga anafahamu vizuri Singida. Kwa hiyo ni mchezo mgumu ambao kwa mtazamo wangu unaweza ukaamuliwa kwa mikwaju ya penalty ama mshindi akapatikana kwa idadi ndogo ya mabao. Lakini kuna mchezo mwingine wa Njombe Mji na Stendi. Hii ni mechi ngumu kwa sababu wanakutana timu ambazo katika ligi, msimamo wa ligi zote ziko chini na zinapigania kushuka daraja. Kwa hiyo wanaamini, kila mmoja anaamini mashindano ya FA ndio mashindano yake pekee ambayo anaweza akajenga jina au kupata mafanikio makubwa msimu huu. Ukija kuna mchezo mwingine tuna Azam anakutana na Mtibwa katika uwanja wa Azam Complex.
Ya Mtibwa Sugar.
Tumeshuhudia katika msimu katika ligi kuu mechi ambayo inakutanisha kwenye uwanja huo wa Azam Complex, Mtibwa alilazimisha sare ya Azam ya goli 1-1 na Azam alikuwa katika wakati mgumu.
Ya. Ndio.
Kwa hiyo hii nazo ni mechi ambayo bado naweza nikaamini pia nayo inaweza kaamuliwa kwa mikwaju ya penalty kwa kulinganisha ubora na wa vikosi vyote vya timu mbili.
Lakini labda Azam katika uwanja wao wa Azam Complex pale Chamazi wamekuwa na matokeo mazuri sana, hawapotezi. Unazungumziaje yani safari hii kwamba Mtibwa anaweza akatuonyesha kitu cha tofauti?
Ni kweli Azam amekuwa na rekodi nzuri ya kutopoteza. Nadhani msimu huu ameshapoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Yanga, lakini kumbuka watacheza na Mtibwa ambao wana uzoefu na Mtibwa ambao alipata pointi moja katika uwanja huo huo. Na kwa hiyo unapocheza na timu kama Mtibwa ni tofauti na timu kama Ndanda, kwa sababu Mtibwa ina wachezaji ambao hawana uoga kucheza dhidi ya timu kubwa na wanaweza kucheza popote kutokana na uzoefu waliokuwa nao. Na ndio maana nikasema hii ni mechi ngumu ambayo kwa mtazamo wangu inaweza kaamuliwa kwa mikwaju ya penalty.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Kona Mwanaspoti, vile vile tutakuwa na kuelekea mchezo wa ligi kuu. Kuna mchezo ambao utapigwa Aprili 3 dhidi ya Njombe Mji dhidi ya Simba. Charles Abel, mchezo huu unauzungumziaje? Kwa sababu tumeiona Simba hivi sasa striking force yao imekuwa vizuri zaidi.
Naweza nikasema ni mchezo ambao utakuwa mgumu kwa Njombe Mji kuliko Simba, kwa sababu Njombe Mji anakwenda kucheza mchezo huu akiwa amepumzika ndani siku tatu baada ya kucheza mchezo wake kombe la FA mgumu wa hatua ya robo finali dhidi ya Stand United. Anakutana na Simba ambayo ilikuwa na muda takriban wiki moja na nusu ya kupumzika na kujiandaa na mchezo huu. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mgumu, ingawa faida inaweza wakaipata Njombe Mji ni kucheza katika uwanja wa Sabasaba ambao si mzuri kulinganisha na viwanja ambao Simba amekuwa akifanya vizuri anapocheza, na kipindi kama hiki ambacho cha hali ya hewa ya mvua, ile hali ya unyevu, labda utelezi, inaweza ikawabeba Njombe Mji kama wataitumia vizuri na kama itakuwepo, lakini vinginevyo sioni uwezekano wa Njombe Mji kupata matokeo, kupata ushindi dhidi ya Simba.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Kona ya Mwanaspoti, tunaelekea anga za kimataifa. Ungana naye Edo Kumwembe akikuletea uchambuzi ulio kamili.
Kipindi mahususi ambacho kitakuwa kinaletea mambo mengi sana kuelekea katika michuano ya kombe la dunia. Kama ambavyo mmeona wiki iliyopita, Gazeti la Mwanaspoti Ijumaa iliyopita ilikuwa imeleta habari mbalimbali za uchambuzi ukiwa ni mwanzo kuelekea katika fainali za kombe la dunia ambazo zitafanyika Russia kuanzia Juni 14 mwaka huu. Lakini labda tu nikudodosee kwamba tumejadili vile vile kuhusu swala Lionel Messi na kikosi chake cha Argentina ambacho walipokea bao 6-1 bila huruma kutoka kwa Wahispaniola, na watu wameanza kuwa na mashaka sasa, ingawa Messi hakucheza, ingawa Dybala Pablo hakuitwa, ingawa wengineo hawakucheza, baadhi ya mastaa wakina Mauro Icardi hawakuitwa, lakini je, Argentina itafanya vizuri katika michuano hii? Ni kitu ambacho mashabiki wamekuwa wakijiuliza, na sisi kwa namna moja au nyingine tumejaribu kuangalia nini tatizo la Argentina, na vile vile kuna swala la nani atacheza na Messi sasa, manake wengi wanaonekana wakiwania nafasi ya kucheza na Lionel Messi. Vile vile watu wamekuwa wakijiuliza vipi Neymar, manake hawajamuona katika mechi ambazo Brazil imecheza kujiandaa kuelekea katika michuano ya kombe la dunia. Daktari wake anasemaje? Daktari wa Neymar anasemaje? Una hofu au hauna hofu kuhusu Neymar? Nadhani kutakuwa kuna majibu mengi sana kuhusu swala hilo hapa, lakini imejibiwa kwamba Neymar atakuwepo katika michuano ya kombe la dunia pale Russia. Jaribu kufikiria kwamba ni sawasawa na mkate ambao hauna Blue Band kama Neymar hachezi katika kikosi hiki cha Brazil, hata ikichukua ubingwa bado watu watakuwa wanaona kwamba wamenyimwa radha fulani hivi na Neymar. Ronaldo alichukua Euro 2016, ilikuwa kama vile ni maajabu kwa sababu inaonekana Ronaldo ni tofauti na Messi. Ronaldo anacheza akiwa sambamba na wachezaji ambao hawana majina makubwa, alafu Messi anacheza sambamba na wachezaji ambao wana majina makubwa. Lakini Ronaldo mpaka sasa hivi ameshinda taji kubwa na timu yake ya taifa, wakati Messi Lionel hajafanya hivyo. Kwa hiyo Ronaldo naye tutakuwa tunamwangalia, lakini zaidi vile vile utakuta Ronaldo anakutana na washikaji wake wengi sana kama ambavyo tutakuonyesha hapa. Washikaji wake ambao wanacheza nao Real Madrid nao watakuwa wanasafiri kwenda Russia, kina Sergio Ramos na Spain, kina Marcelo namuona Casemiro na Brazil, Marcelo na Brazil kama tulivyozungumza, na wachezaji wengine wengi sana. Alafu kuna lile kundi ambalo hapana shaka mashabiki wa Liverpool wangependa kulifuatilia, na hapa tunalo kundi A ambalo lina Russia, lina Saudi Arabia, lina Misri na Uruguay. Kuna kitu ambacho nadhani utakuwa umekisahau. Umesahau kwamba mashujaa wawili, mmoja wa zamani na shujaa mpya wa timu hiyo, wapo ndani ya kundi moja la A. Namzungumzia Ustaaz Mohamed Salah Ghali au Mohamed Salah au Mo Salah, yeye atakuwa yuko pamoja katika kikosi cha Mafarao ambacho katika mechi za kirafiki hakijafanya vizuri sana zilizopita hizi mbili tatu. Vile vile Luis Suarez, shujaa wao wa zamani, atakuwa na kikosi cha Uruguay. Ni vitu ambavyo vimeangaliwa kwa undani sana katika page zetu humo. Lakini vile vile kuna wachezaji ambao si ajabu umesahau kwamba hawatakuwepo katika michuano ya kombe la dunia. Acha wamalizie kung'ara katika ligi mbalimbali, lakini katika michuano ya kombe la dunia safari hii nadhani tutakuwa tunawamisi sana sana. Tutawamisi sana wachezaji ambao ni top players. Huwezi kuwataja wachezaji bora 20 duniani bila wao kuwaweka katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Alexis Sanchez mmoja wapo, Arjen Robben, unataka kujua wengine nadhani utajua, na hii inatokana na ukweli kwamba Chile hawatakuwepo, Italy hawatakuwepo kwa haraka haraka tu, na Uholanzi hawatakuwepo katika michuano ya kombe la dunia. Kwa hiyo kutakuwa kuna vitu vingi sana ambavyo tutakuwa tunawaletea kila Ijumaa, lakini vile vile kutakuwa na peji zetu ambazo za kila siku zitakuwa zinagusa kuhusu masuala ya kombe la dunia. Kusema kweli, Media House ya Mwananchi Communications ndiyo itakuwa media house itakayoongoza kukuletea habari za undani zaidi za michuano ya kombe la dunia. Na hii haitakuwa mara ya kwanza, kwa sababu mwaka 2010 ilisafirisha mwandishi kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya michuano ya kombe la dunia pale. Mwaka 2014 ilisafirisha mwandishi ambaye ni mimi mwenyewe kuelekea nchini Brazil. Mwezi mzima nilikaa kule kwa ajili ya michuano ya kombe la dunia. Na mwaka huu kuna asilimia 99.9 ikasafirisha mwandishi kwa ajili ya kwenda kukava katika michuano hiyo ya kombe la dunia Russia. Tutakuwa tunakuletea vimbwanga vingi sana vya nje na ndani ya uwanja, lakini zaidi fuatilia hapa tulipo, lakini fuatilia magazeti yetu mengi sana ya kila siku yakijadili mambo mengi sana katika michuano ya kombe la dunia.
Asante Edo Kumwembe kwa uchambuzi wa kimataifa. Asante Charles Abel kwa uchambuzi wa ligi ya ndani. Ungana nasi kipindi kijacho.